Sasa tambara inaanzia hapa shuleni. Kuna mwanafunzi mpya hapa shuleni, lakini shida anayo, akifika kwenye kiti lake analala. Kumbuka kufinya eneo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Alivolala ndoto zikamchukua zikamleta hapa nje, anaona mwanafunzi mwingine amezama ndani ya swimming pool akiwa anasema nisaidie, nisaidie. Hivyo alivyoona maji yamebadilika kuwa damu, akapiga kelele ndani ya class akaamuka. Mwalimu akaanza kumuuliza, vipi, uko na shida gani? Niambie Ivy. Kumbe huyo mwanafunzi mpya yenye hii class anaitwa Ivy. Akaona tu ni aibu kwa wanafunzi wengine, ikisha tu akasimama akaondoka tu nje. Pande ya pili sasa kuna mwanafunzi mwingine akasema, mwalimu, naweza enda tu nikamjulia hali? Ndio, ondoka Chizoba, uende tu kamjulie hali. Ikabidi Chizoba aondoke pale, mwalimu aendelee na masomo. Alipofika hapa Ivy akaanza tu kuhemahema. Chizoba akawa amekuja akasema, vipi, kuna shida yoyote? Kamjibu, hapana, mimi sina shida, lakini kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Kuna mwanafunzi alikuwa ananiambia nimsaidie, amezama ndani ya swimming pool. Alikuwa anasema kuwa anaitwa Ellen. Anaitwa Ellen. Sasa vipi kuhusu Ellen? Ellen alikuwa ni mwanafunzi hapa kwenye hii shule, alikuwa anakaa kwa ile kiti unakaa siku hizi, lakini amefariki na tujui kipi kimepelekea kifo chake. Alifariki? Mbona alikuwa anasema tu nimsaidie? Labda ni kama ni roho yake tu imerudi kutafuta usaidizi. Oh, mimi naomba tu kama inavyowezekana turudi pale shule, tutaongea baadaye. Ikisha tu anaondoka, wakarudi darasani. Movie inatuleta hapa sasa kwa akina Ivy. Ivy alikuwa ametoka shule akamkuta mama yake akiwa amekaa pale nje, anamwambia mama, mimi niko na wasiwasi. Mama anamuuliza, wasiwasi gani mwanangu? Mama, nikifika pale shule nachukuliwa na usingizi mzito sana, lakini nikapata ndoto zinanionyesha binti mmoja, akawa anasema nimsaidie. Sasa binti anaja aje mama, ni kama tu ni mauzauza sielewi, kwa sababu nimeulizia tu kuhusiana na huyo binti, wakaniambia kuwa amefariki muda sio mrefu. Naomba tu kama inavyowezekana mimi unihamishe pale, kwa sababu nataka tu niendelee na masomo yangu vizuri mama. Mama kasema hapana, usijali mwanangu, nitakuhamisha tu, kaa tu mwaka mmoja hivi utakuwa umeelewa vizuri. Huku nako upande wa pili mwalimu alikuwa anafundisha. Sasa akiwa anafundisha alikuwa amekaa pale mbele ni yule binti ambaye ni mpya anaitwa Ivy. Muda mwalimu anafundisha anachukuliwa na usingizi mzito sana, anajaribu tu kufunga macho asilale kwenye kiti lakini ikashindikana. Sasa alivolala kidogo tena akapata yale maoni aliyepata siku ile. Anaona tu yule mwanafunzi ambaye alifariki, anaambia mimi nisaidie, mimi nisaidie. Anajaribu tu kumsaidia lakini akaona ako ndani ya maji. Leta mkono nikusaidie, leta nikusaidie, nisaidie, niko karibu kuzama kwenye maji. Sasa akasema nikusaidie aje, mbona hutaki kusogeza mkono hivi? Anajitahidi kumsaidia lakini ni kama tu Ellen alikuwa amezama ndani ya maji. Kumbuka kwamba alikuwa darasani akapiga sauti kelele sana. Mwalimu akawa anasema vipi? Mbona unapiga sauti ndani darasani? Kwa nini we hujalala usiku? Ulikuwa umelala darasani? Vipi? Mwalimu akamwonya kuwa akirudia atamupa adhabu. Huku nako upande wa pili tunaona yule Ivy ameshafika hapa kwenye ofisi. Alikuwa anaangalia ni kama tu anaangalia vitu, anachokora pale mafaili akaangalia ni kama tu anatafuta kitu. Kwa nini sasa amekuja hapa kwenye ofisi ya huyu mwalimu? Akaingia ndani ya mashini ni kama tu kuna kitu alikuwa anataka tu kujua. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Usisahau kulike hii video ndio upate video zingine kwa haraka. Huyu mwanafunzi ni kama tu ameanza namna ya kutafuta ajue kipi kilipelekea kifo cha Helen. Alipofika pale sasa ni kama tu huku nje aliyekuwa anamwangalilia mwalimu kama anakuja ni yule ambaye anaitwa Chizoba. Chizoba akamwambia mwalimu anakuja. Ikabidi sasa ajifiche pale nyuma ya kiti. Mwalimu alipofika akamuuliza Chizoba, vipi, mbona umesimama hapa? Mwalimu, sina shida yoyote tu, nilikuwa nataka tu nipumzike kidogo, niwe nakumbuka masomo langu. Oh, kumbe ulikuwa unakumbuka masomo? Ndio, nilikuwa nakumbuka masomo, hakuna shida lolote. Huko nako upande wa pili Chizoba pamoja tu na Ivy wamekuja tu akiwa anachungulia pale, akasema hakuna aliyekuona, hakuna aliyeniona. Sasa vipi, umeangalia kwenye laptop ya mwalimu kaona kipi? Sijaona kitu chochote maana ilikuwa na password. Oh, umefanikiwa kupata hiyo document? Sijaipata hata kidogo. Yenye nimepata ni lakini ni kama tu haina maana. Huku nako Ivy akiwa anapumzika, anasikia tu hatua za mtu lakini anamwangalia amuoni. Ghafla nyuma yake sasa yule Helen amekufa akatokea. Alipotokea akasema nisaidie, naomba usaidizi. Unaomba usaidizi gani? Mimi nataka nikusaidie lakini hujaniambia tu nataka usaidizi gani. Naomba usaidizi. Hebu nishike mkono alafu ndio unipeleke nyumbani mwambie mama kipi kilichonikuta. Alikuwa anataka tu kumshika mkono lakini akaogopa sana, anaona hakuna mtu wa kumsaidia. Akaona tu ametokea nyuma yake tena. Naomba tu nisaidie, kwa nini unaniogopa? Sitaki uniogope, nataka tu ajue kilichonikuta. Ghafla sasa akapotea. Kumbe tena ni ndoto alikuwa amelala wakati mwalimu alikuwa anafundisha wanafunzi kwenye group. Sasa wakasema vipi wewe kila siku unatusumbua, unasumbua darasani? Vipi, kipi kimekukuta kweli?
Akasema mwalimu ni kama kuna saikolojia ya akili, achana naye tu tuendelee na masomo. Ikabidi Chizoba aende kumjulia hali huko nje. Huku upande wa pili mzigo unatuleta amefika pale nyumbani, lakini Chizoba akaanza kumtembelea yule Ivy. Akiwa anamtembelea mama yake ndiye akaja akasema, vipi, mbona sikujui umekuja hapa kufanya nini? Niambie, nieleze shida yako. Mimi sina shida yoyote, namtafuta yule mwanafunzi ambaye tunasomea darasa moja. Oh, akaja Ivy akaona kumbe sasa yule amekuja tu kumtafuta ama kumsalimia ni Chizoba. Akamwambia okay, karibu hapa nyumbani. Akamkaribisha, wakaingia pale, wakaongea mawili matatu. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Usisahau kulike hii video ndio upate video zingine kwa haraka. Wakiwa wanaongea akasema, Chizoba, nataka tu mimi ujiungane na mimi kumtafuta aliyemuua yule mwanafunzi kwa sababu ananitokea kila mara na mimi tu natamani nimsaidie. Akamkubali pale, wakaungana. Huku nako upande wa pili Chizoba na Ivy walikuwa wanaongea, wakasema mi naona tu kama ni mwalimu wa kiume ni yeye sasa akapelekea kifo cha Helen. We unasema we una doubt hiyo sasa nayo ikaisha. Huku nako upande wa pili tunafika pale nyumbani, Ivy alikuwa anapika, lakini mama akaingia, lakini Ivy hakujua kuwa mama ameingia. Mama kuangalia mwana akaona tu amesimama apumui hata kidogo, akamupiga kidogo akasema Ivy, Ivy. Oh mama, mama, unajua kuna vitu nilikuwa nawaza. Mama, kuna vitu nilikuwa nawaza. Vipi, unawaza nini? Mbona unawaza waza? Niambie unawaza nini? Mwanangu, niambie mimi nikusaidie tu kuwaza hizo vitu. Mama, ni masomo langu. Mama akamkumbatia pale akamwambia, mwanangu, ukitoka shule umetoka shule. Ukienda kufanya kazi zingine, fanya kazi zingine kwa bidii, usifikirie masomo maana utafikiria ukirudi shule. Yes mama. Huko nako upande wa pili kuna jamaa akaja hapa, anasimama anafikiria nini sijui, sielewi. Wakati alikuwa anafikiria, kuna binti akatokea akiwa anaandika vitu kwenye kitabu. Sasa huyo mwamba alikuwa anamwangalia pale, akamsogea kidogo, akawa anataka kumuongelesha. Lakini binti akaona kuwa kuna jamaa amekuja pale, ikabidi tu afiche ile kitabu nyuma. Akasema, vipi, mbona kila siku unanisogelea? Nataka tu nikuongeleshe kidogo, lakini kama sasa mimi unipendi, mimi nakupenda tu kama kawaida, kama nilivyopenda wanafunzi wengine. Oh, hapo ni sawa. Sasa naomba muda kama inavyowezekana tuongee masaa mawili. Haitawezekana, enda tu, kuna kitu nafanya. Nikimaliza tu nitakuja kukuambia. Pale sasa mwamba akaondoka, alafu ile mwanafunzi akapata kile kitabu akaendelea kuandika. Huko nako mzigo inatuleta hapa shuleni. Kumbuka kwamba kwa ni yule mwanafunzi anakumbuka pale amesimama. Anamshika Helen yule amekufa. Hapa ni bado alikuwa uhai. Akasema, vipi kila siku unanisumbua? Wanafunzi wengine wakaona tu ni aibu. Akamshika mkono haraka haraka, eti hebu kuja nikuongelesha hapa nje. Ni kama tu anaaibika pale shuleni. Alipofika pale akamwambia, na siku nyingine usinizoee. Zoea wanafunzi wengine, lakini mimi niache kwa sababu mi niko na target yangu, mimi sitaki kuingia kwenye mahusiano na wewe. Haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Kama unataka tu mwenye unapenda tu mtafute kwa wanafunzi wengine, lakini mimi haitawezekana. Mwamba akimaliza kufikiria pale anaondoka. Kwa nini? Hii ngoma imepitia hapa. Huko nako upande wa pili mama alikuwa pale nyumbani akiwa anawazawaza, anafikiria sijui ni nini. Kwanza alikuwa anaangalia picha ya mwanaye ambaye anaitwa Helen yule aliyefariki muda sio mrefu. Huyu mama ana matatizo, nikueleze kidogo. Huyu baba ametangulia mbele za haki. Ghafla sasa na mwanaye akatangulia mbele za haki. Huyu mama anaishi kwa uchungu, ni majonzi mazito kwenye hii nyumba. Anakusanya sasa picha za mumewe tena na za mtoto yake, akaanza kulia sana, akasema, baba, mbona kaniacha mapema? Hapo sasa ndipo kumbukumbu za mama zilianza kupanda, akakumbuka mwanaye wakati alikuwa anasoma. Mama kafungua mlango akaingia chumbani kwake, akamwambia, mwanangu, mbona hutaki kuja tu niongeleshe hata kidogo? Mama, kuna homework naifanya, nikimaliza tu nitakuja tuongee, tunapiga maneno mawili au matatu hivi, halafu ndio nilale. Ndio mama. Ikisha tu akasema, usinidanganye, niko huku napika. Mama akaondoka pale. Lakini alikuwa ni majonzi mazito sana, kumbuka kuwa hizi ni kumbukumbu. Huku nako upande wa pili tunaona Chizoba pamoja na Ivy walikuwa wanazama kwenye hii nyumba. Kwa nini wamezama kwenye hii nyumba? Kumbe sasa ni ile ofisi ya yule mwalimu. Anafika akasema, wewe angalia vizuri. Ghafla sasa mwalimu akawafumania pale, akawa ameingia akasema, aha, mlikuwa mnafanya nini hapa? Nataka mnieleze tena vizuri. Mwalimu, hataki tukudanganye. Tulikuwa tunatafuta ni kwa sababu ile alikuwa anapenda kuandika vitu hivi na hivi, tunatafuta tuone kama tunaweza pata ushahidi ya kutosha, tukajua ni nani sasa aliyemuua yule mwanafunzi ambaye anaitwa Helen. Oh, kumbe mfuatilia kifo cha Helen. Ndiyo, mwalimu amekasirika sana. Vipi? Kuna mwenye umejua hata kidogo kuwa yeye anaweza husika na kifo cha Helen? Nasema hapana, ndio tunaanza tu kumtafuta. Okay, alikuwa mwanafunzi mzuri sana, nitawasaidia tu kutafuta nani aliyepelekea kifo chake. Huko nako upande wa pili mzigo inatuleta tena hapa darasani. Walikuwa anafanya kamtihani kadogo, lakini akiwa anafanya yule msichana ambaye anaitwa Ivy hajafanya hata kidogo. Mwalimu Akakusanya zile papers akaanza kuhesabu, akasema kuna mwanafunzi mmoja hajaleta papers. Nani? Sasa mmoja hapa akasema hapana, hakuna. Mwalimu, si unakumbuka kuwa Helen amefariki muda sio mrefu? Sasa ndio huyu unaongelelea. Sisi nyote tumeleta, si unaona tumemaliza. Kumbe Ivy ndio hajaleta, alikuwa amepitiwa na usingizi. Huku mwalimu sasa wakisema Helen ni kama tu kumbukumbu zilianza kupanda, ikaonekana kuwa mwalimu alikuwa na mahusiano na Helen. Hapa ndio tunajua kwamba kuwa sasa huyu mwalimu ndio amepelekea kifo cha Helen. Mimi sijui, ni vile tunaangalia kama wewe unavyoangalia. Andika kwenye comments kabla movie kuisha. Unaona huyu mwalimu sasa anaweza husika na kifo cha Helen ama ni mtu mwingine? Kumbukumbu zikaisha pale kwa mwalimu, ikisha mwalimu akaondoka. Huku nako upande wa pili tunakuja tu mwalimu akiwa anaangalia ndani ya simu yake, kumbe alikuwa anaangalia picha za Helen. Hapa akiwa anakumbuka sasa, kuna wakati alienda kwa kina Helen, mama yake alikuwa pale, alikuwa anampa kazi ya kumfundisha mwanae baada ya masomo ya shule. Sasa kamwambia, vipi, mko sawa mama? Tuko sawa. Mwanangu naonaje? Alikuwa anaishika fasi ya kwanza, nataka tu na hii shule aishike tena fasi ya kwanza. Hapo tumejua kwamba kwa sasa Helen naye alikuwa ni mwanafunzi mpya pale kwa ile shule. Huko nako sasa upande wa pili tunaona tu mwalimu akiwa amefika darasani akiwa anamfundisha Helen. Kumbuka kwamba kwa sasa hizi ni kumbukumbu mwalimu zinapanda haraka haraka kwa sababu alikuwa anaangalia yale ma pictures ya Helen. Na inaonekana kuwa mwalimu hapa shule ni kama tu wengi wanamwamini sana kwa sababu kila mzazi anamletea mwanafunzi eti amfundishe. Tunarudi hapa kidogo sasa, mama anaongea tu na Ivy. Ivy, kwa nini kila siku unanifokea ukasema kuwa unataka kumsaidia huyo binti? Unamjua? Hapana, mimi simjua, lakini lazima mimi nimsaidie. Mama kasema hapana, achilia hapo mwanangu. Movie inaturudisha shuleni, Ivy akiwa anatembea akiwa na Chizoba. Kuna mwanafunzi alitoka kwa ofisi ya mwalimu akiwa anakimbia sana. Ikabidi asogee mbele kidogo tu kuangalia aone ni nini sasa inamkimbisha pale. Ghafla akaona tu ni mwalimu. Mwalimu anauliza, vipi, umekuja hapa kufanya nini? Tulikuwa tunapita tu, tunataka tu tuende darasani. Mwalimu akasema, hebu muondoke hapa muende darasani. Mnachungulia nini hapa? Mnachungulia mimi? Huko nako upande wa pili kuna mwanafunzi sasa akawa na kaja kamuuliza, vipi, kipi kimekukuta? Mbona unalia? Si ulikuwa unaongea na mwalimu kidogo, sasa mbona unalia? Sasa mwanafunzi akanyamaza pale, wengine wakaondoka. Huko nako upande wa pili tunarudi hapa nyumbani kwa mama Helen, alikuwa anaangalia picha ya mwanae kwa sababu siku hizi karibu tu ni birthday ya Helen. Mama kasema, mwanangu, najua kuwa kesho kutwa itakuwa ni birthday yako, lakini nimekupoteza mwanangu, lakini naamini kuwa Mungu amekuweka sehemu salama. Pumzika kwa amani mwanangu, rest in peace. Mama akaongea maneno mengi, akimaliza alikuwa ametoka machozi anamtiririka usoni mwake. Huko nako upande wa pili movie inaturudisha shuleni pale sasa Ivy alikuwa amekaa tena, akahisi sasa ni kama ana usingizi. Alivyojisikia sasa ana usingizi, ikabidi tu alale pale kwa kiti. Mwalimu akaendelea tu kufundisha. Akiwa amezama kwenye usingizi, kuna maoni ikaja inamwonyesha yule mtoto ambaye alifariki anaitwa Helen, alikuwa anaandika ujumbe kwenye karatasi. Ikabidi Ivy amsogee pale. Kumbuka kwamba kuwa sasa Helen anatumia Ivy kujulikanisha ukweli, mama ajue kipi kimepelekea kifo cha binti lake. Alipofika pale karibu akaficha ile karatasi, lakini Ivy alikuwa ameisoma. Inamchanganya sana, akasema haitawezekana. Kumbuka kwamba kwa alikuwa darasani amelala. Mwalimu alipofika pale, kama kuna mwanafunzi mwingine akasema huyu amelala. Mwalimu akaipiga kitu akasema, vipi umelala kivipi wewe? Bado usiku hujalala? Hujalala ndio nakuuliza, hujalala? Mwalimu, kuna kitu nilikuwa nafikiria, kuna kitu nilikuwa nawazawaza, mimi si kulala. Anamdanganya pale mwalimu. Wanafunzi wakasema hapana, ni kulala tu, kila siku analala. Huku nako upande wa pili mwalimu sasa na Ivy na Chizoba wanaulizanya, mwalimu, ni kama tu nataka kujua kipi kimepelekea kifo cha ile, ni kama inavyowezekana tunaona wewe tunakuamini sana, unaweza tusaidia. Mwalimu kusikia hayo maneno akasema, vipi nyinyi mnatafuta nini? Mmekuja hapa kusoma, mnalipiwa adha msome, mmekuja hapa tu kufanya uchunguzi. Nyinyi ni mapolisi ama ni wakina nani? Naomba tu kama inavyowezekana muondoke hapa haraka haraka. Nikijua ya kwamba kwa kuna mtu anafuatilia kifo cha Helen itakuwa ni ngumu sana, nitawafukuza sasa hapa shuleni. Sasa kwa nini mwalimu anasema vile? Kumbuka kwamba kwa mwalimu anaweza kuwa ni muhusika wa kifo cha Helen. Huku nako movie inatuleta upande wa pili, Chizoba na Ivy akiwa anaongea na mama Helen. Akamwambia mama, bado hujajua kipi kilipelekea kifo cha Helen? Mama kasema hapana, watoto wadogo mwachilie hapo tu. Mimi mwenyewe nitapambana, nitajua ukweli. Ikisha tu akaondoka mama, akabaki tu kuangalia ile picha na kuwa analia kwa uchungu. Huko upande wa pili mwalimu akaenda tu hadi kwa mama Helen akawa anamwongelesha mama, kuna watoto wawili wanafunzi wanataka tu tuingie tu kwenye tatizo la kujua sasa kipi kilipelekea kifo cha Helen.
Nawaamini sana kuwa watawezana. Mama kasema hapana, wale watoto ni wadogo sana walivyokuja hapa, achana nao waendelee tu masomo lao. Mimi nimekasirika vibaya sana, nimeumia tena, nataka tu moyo upone. Mama, nataka tu mimi pia nikusaidie. Ikijulikana sasa ndio utapata kupumzika vizuri, kwa sababu atapewa adhabu na kulingana na makosa aliyofanya. Huko nako mwalimu akarudi pale shuleni akamwambia Ivy tena na Chizoba kuwa mama Helen amesema hataki ufuatilie ishu ya kujua sasa nani aliyemuua Helen. Chizoba akakubali mwalimu, lakini Ivy akasema haitawezekana, kila siku mimi Helen ananitokea, anataka tu mimi nimsaidie, inabidi tu mimi nipambane mwenyewe. Huku nako Chizoba akawa anamwambia Ivy, mimi naona tu tuachilie hapo kwa sababu mimi naona tu tutachoka bure. Ivy akasema hapana, mimi Helen ananitokea, unataka tu tuachilie, anataka tu mimi nijulikanishe ukweli. Kama sasa anataka nijulikanishe ukweli, siwezi nyamaza tu kimya. Okay, hapo nitakusaidia tu, niko na wewe. Walikuwa wanatembea kafika hapa karibu sasa kwa kina Helen. Mama Helen alivyoondoka wakawa anamchungulia pale, akachukua gari sasa kaingia ndani, ikiisha tu akaondoka. Alivyoondoka ni kama tu amekuja hapa kwa nyumbani kwa kina Helen. Haraka haraka wakazama ndani. Wameingia kwa nyumba sasa isiyo ya kwao. Wameingia pale haraka haraka wakazama hadi kwa chumba cha Helen ambacho alikuwa analala akiwa uhai. Wanaulizana, vipi tumekuja hapa kutafuta nini? Ivy akasema kuna karatasi ameandika, ni kama ni ujumbe ameacha hapa chumbani kwake. Nimeona tu akiwa anaandika, nakuja tu tuitafute, maana tukiipata itakuwa ni uthibitisho mkubwa sana. Ndio tutaenda tu kuwashitaki waliyemuua kwa principal wa shule. Wamekagua tu mara mingi bila kufanikiwa chochote, lakini ameingia kuna box akaona, akasema aha, wakati nilikuwa naona kwenye yale maoni nimeona ni hii box. Wakafanikiwa tu kuipata ile box kwa kweli, wakapata kuna madawa ya kulevya, kuna madawa ya kutoa mimba. Ikajulikana kwamba kuwa sasa amekufa akiwa anataka kuitoa mimba. Na wakaona jina sasa, wakaona ni yule mwalimu anawafundisha yule wa kiume, wakasema aha, si ni yule mwalimu ndiyo, lakini nyamanza, kuna mtu ameingia hapa. Haraka haraka sasa wakakimbilia pale kabati, wakafunga mlango. Huku nako upande wa pili mama kaja, sijui kama ni wafundi wameingia pale, wamekuja kutengeneza kitanda, kabati na nini. Mama akasema okay, nataka mwanzie hapa sasa kwa hizi viti zangu, ni kama tu zimeharibika kidogo, mtengeneze, mrekebishe vizuri. Sasa huko nako chumbani wakaingia kitandani, wakaanza kusema mama, na kitanda tu tunatengeneza, ndio pia kimeharibika. Wakiwa wanaongea hivyo, mama akasema na kabati langu ni kama tu haiko sawa, nayo muangalie. Wakiwa wanaangalia, kuna mabinti walikuwa ndani wakatoka. Mama anashangaa sana, vipi umeingia hapa aje? Mama, tunaomba msamaha kama inavyowezekana, tulikuja hapa kufanya uchunguzi tujue kama tunaweza pata ushahidi yote ya kuhusiana na kifo cha Helen. Mama ikabidi tu awafukuza kwa samahani, akasema na siku nyingine msirudi hapa, mnasikia? Nyinyi ni wadogo sana. Huku nako inaonekana yule binti ambaye anaitwa Ivy alikuwa amelala, lakini akapata ndoto Helen akiwa anamwambia nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ikabidi sasa amuite kwenye simu yule Chizoba amwambie kuwa tena Helen amemtokea, akamwambia kuwa alikuwa anataka usaidizi, akamwambia asichoke. Ivy akasema mimi sitachoka, nataka tu ujiunge na mimi tena, tuendelee tu kutafuta kipi kilipelekea kifo cha Helen. Huko akafika shuleni, walikuwa wanaongea na mwanafunzi mwingine, we niambie sasa, si ni kama alikuwa rafiki yako? Nani alikuwa rafiki yangu? Helen ndiyo alikuwa rafiki yangu, lakini unajua kwamba kwa amefariki. Sasa kipi kimepelekea kifo chake? Wamejua sasa kuwa yule mwalimu ndiye anahusika na kifo chake, lakini bado wanatafuta tu ushahidi. Wameingia pale sasa chumbani kwa mwalimu, wakamwambia mwalimu, nataka nikwambie kuwa tumejua nani aliyesaidia Helen kuitoa ile mimba hadi ikapelekea kifo chake. Anamuuliza sasa ni nani? Ni nani amemsaidia? Hebu angalia tu, soma kwenye hiyo chat paper aliyoacha. Mwalimu kweli amesoma akaona tu jina limetajwa pale kwenye ile karatasi, ni ile tu jina la mwalimu wa kiume anafundisha kwenye ile shule. Mwalimu ili kamchanganya sana, akasema haitawezekana. Huyu mwalimu tunamuona vile ni kama tu anapenda wanafunzi, kumbe anawabaka. Huko nako upande wa pili sasa yule mwalimu anaongelelewa, akamuita mwanafunzi akamwambia, nataka kuna kitu nataka tuongee. Si unitembelee ofisi kwangu wanafunzi wakiwa wametoka wameenda nyumbani. Hapana, mimi niache, niache. Pale sasa mtoto akatoroka haraka haraka. Mwalimu akawa anamwangalia vibaya sana. Alipofika hapa sasa huku nako mwanafunzi akaja kusema, mwalimu kuna kitu alikuwa anataka kunifanyia, alikuwa anataka kunibaka. Haitawezekana. Huko nako upande wa pili mwalimu akamfuata yule mwanafunzi akasema, mimi nataka unipatie kitu. Nikupatie nini? Akapiga sauti, ghafla mwalimu akawa ameingia. Vipi? Unafanya nini David? Kumbe huyu mwalimu anaitwa David. Oh, kumbe wewe ndio unawabaka wanawake sasa ukiwatia mimba wakaitoa. Huku sasa mwalimu akachukuliwa pale kwa ofisi ya principal akasema, vipi? Niambie sasa kuhusiana na stories zinasema kuwa wewe ndio unawabaka wanafunzi sasa ukawatia mimba ukasaidia kutoa hizo mimba. Hiyo sasa ikawa shida ikapelekea kifo cha mwanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Helen.
Mwalimu akasema hapana, haitawezekana, ni AI, wananidanganya, wanadanganya kweli, kama na uthibitisho ni AI. Ikabidi sasa principal wa shule aweke video pale, mwalimu akiwa anaiangalia akasema hapana, nimesema kuwa hii ni AI, wanafunzi wanatengeneza AI, hii sio ukweli, mimi sio ukweli. Principal wa shule anasema we nyamanza, unakubali makosa yako ama ukubali? Akasema nakubali makosa yangu ni mimi. Ikabidi sasa principal wa shule akaita polisi pale, ikamuzaka, yani ikamupeleka mahakamani aende sasa kupewa adhabu kulingana na makosa aliyefanya. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikishaguza alama ya kengele inatokea hapo chini. Usisahau kulike hii video. Chao chao.